Na kama unaona mfamilia yenu kuko vitu vyenye unayua vyenye vilishaka wafunga, uishaomba ushachoka, kama unakiyua wende ukiseme kwenye wachungaji biko ukistaki, maana kuna mambo mengine yenye haiwezi kutoka kama hukuitamka, kuyasema, kuyashitaki mbele za Mungu.
Waliwo by'omanyi mu famire byabasiba, wasaba n'okoowa, oba waliwo by'omanyi, genda okyatule okirope maaso g'abaweereza g'abasumba. Waliwo ebirala obanga tobyatudde tebisobola kugenda.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna dhambi zingine kabisa haziwezi kutoka kama hukusema.
Kama Yesu atusaasire. Waliwo byatogera banga tebabyatudde.
Ndio maana inabidi kusogelea watumishi wa Mungu, unajieleza, unatengeneza pale counseling.
Kyetaaga okusemberera abaweereza n'oyatula ebibi byo ne bakukansolinga, kati n'oyatula obuntu bwo bye wayitamu byonna.
Maana yake ni kutengeneza utu wote wa kale, vyote vyenye ushapitia ndani na venye mababu yako baishavifanya, kama unavijua unakuya kutengeneza kusudi ufunguliwe.
Ne bw'omanyi by'abajjajja bwe baakola, genda otereeze obulamu bwo.
Tuko mu maombi ya mrefu.
Tulina ennaku nnyingi z'okusaba, naye oleme kufiirwa nga waliwo by'omanyi bikusibye.
Sasa hii maombi isikufe bure, hapana, na kuko venye unayua vyenye vinakufunga mjamaa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Nadhani kila mmoja amesikia na ninajua Mungu ataendelea kwa pamoja nasi.
Ndowooza buli omu awulidde. Katonda ajja genda abe wamu naffe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunafika muda mzuri basi wa kutoa sadaka zetu.
Tutuuse mu kaseera kalungi k'okuwaayo sadaaka zaffe.
Tayarisha sadaka zako, ibada inakamilishwa na sadaka.
Tegekwa ebiweebwayo byo ngo ka ushers batulage bwe tunaawayo sadaaka zaffe.
Karibu waasha watupangie vikapo. Tie kikapo pale ya sadaka na ya injili tie pale katikati, na hapa kuko ingine kikapo ya bajane na wayatima, kusaidia wajane.
Teekawo wano tubeera n'ekibbo kino tuteekamu bannamwandu ne bamulekwa kya bulijjo enjiri.
Karibu kwa kutia pale sadaka zako. Waimbaji watatuimbia na tuko tunatoa karibu.
Kiri ekisembayo kimu ky'ekumi. Abayimbi oluyimba.
Nkolo na ngai Yesu Masiya e, nakumisi kombo na yo e, liboso ya banzambe bikeko mpona bolingo na yo na Gologota, mpona bolingo na yo na Golgota. Yesu e.
Sikomona yo
Liboso ya banzambe bikeko mpona bolingo na yo na Golgota.
na Golgota,
Nkolo na ngai Yesu Masiya e, nakumisi kombo na yo e, liboso ya banzambe bikeko mpona bolingo na yo na Golgota, mpona bolingo na yo na Golgota.
Komona nga Yesu Masiya nakumisi kombo na yo
Liboso ya banzambe bikeko mpona bolingo na yo na Golgota.
mpona bolingo na yo na Golgota, mpona bolingo na yo na Golgota,
Mpona bolingo na yo na Golgota,
mpona bolingo na yo na Golgota,
mpona bolingo na yo na Golgota,
mpona bolingo na yo na Golgota,
mpona bolingo na yo na Golgota,
mpona bolingo na yo na Golgota.
mpona bolingo na yo na Golgota. Lelo toyembela Yawe moko zina biso tala toyelelo. Lelo toyembela Yawe moko. Baba mama toyelelo okumisa Yawe moko zina biso tala toyelelo. Lelo toyembela Yawe. Yembela Yesu abongi na lokumu ye. Yembela Yesu abongi na masanjoli ye. Yembela Yesu abongi na lokumu ye. Yembela Yesu abongi na lokumu ye. Yembela Yesu abongi na masanjoli ye. Yembela Yesu abongi na masanjoli ye. Haleluya. Amen.
Amen, amena. Haleluya. Nadhani tunapunguzia hapa, inayobaki ni matangazo.
Ndowooza tumaliriza wano, sigadde ebirango.
Ninawashukuru nyote ambao mmefika vyema. Mungu awabariki sana.
Tubeebaza mwenna batuuse, Katonda abawe omukisa.
Jua ilikuwa mingi eh? Iko kali kabisa.
Omusana gubadde mungi.
Lakini kabisa na watupia maua, umekuwa shujaa sana.
Naye tubawadde obumuli, mwebale babawanguzi, Katonda bakolere bulungi.
Mungu awabariki sana kabisa na watendee mema. Amena, amena, amena. Tunafika muda mzuri basi wa matangazo.
Tutuuse kaseera k'ebirango.
Tunakaribisha mtangazaji, atakuja hapa kuombea matoleo na atatangaza mengine.
Twaniriza oyo asabire saddaaka n'ebirango oluvannyuma.
Karibu.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Yesu waffe yeebazibwe.
Bwana wetu Yesu Kristo ainuliwe.
Yesu waffe ayimusibwe.
Basi acha tuombee kwanza sadaka.
Tusabire saddaaka.
Msaada wetu na Mungu wetu tunakushukuru. Tunasema asante tena kwa yote ambayo unafanya katika maisha yetu. Bwana, tunakuja mbele zako tena sawa sawa neno lako linatuambia kwamba tusije mbele zako mikono mitupu. Nasi wana sisi tutakuwa wanatimiza hiyo neno, wanakuja na sadaka mbele zako Bwana. Hawakutolee kwa maana wako na mengi, lakini wanakutolea kwa maana ni recommendation tupatie. Nasi Mungu tunayatimiza recommendation. Kwa hiyo Mungu, kumbuka kila yeyote ambaye alinyosha mkono wake hapa, kumbuka kazi za mikono yake. Pia Bwana, usisahau wale ambao walishindwa kufanikiwa kwa siku ya leo. Baba, hata kesho utaendelea kuwabariki na kuwapatia zaidi. Naombea wale ambao wanakuwa na moyo mgumu kwa kutolea Bwana, gusa mioyo zao ili wapate kutambua siri gani na kuwa ndani ya kutoa sadaka. Baba, najua kwamba sadaka hizi zitaenda kusema juu ya maisha yao, zitaenda kusema juu ya kazi zao, zitaenda kusema juu ya nyumba zao, pia zitaleta ukingo Bwana. Baba, usiruhusu mabaya wapate, usiruhusu mauti wapate, usiruhusu vifo viwapate wala kilio wapate, lakini Bwana mema nayaongea kwa ajili ya maisha yao, nayaomba yote katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Yesu Kristo waffe yeebazibwe.
Najua kwamba mmechoka
Kimanyi okooye
kuanzia asubuhi mpaka saa hii kufunga.
kuva ku makya mpaka saa zino si byangu.
Kuna wengine wazoee,
Waliwo abatabimanyidde,
lakini acha nikutie nguvu ya kwamba siku zinasonga mbele,
naye kankuzeemu amaanyi, ennaku zigenda maaso.
tunabakia na 12 jours.
Tusigaza ennaku 12.
Tunabakia na 12 jours.
Tusigaza ennaku 12.
Sur 14 jours tushapunguza siku mbili,
Twakakendezamu ennaku 2.
na kwa hiyo tunakuomba tuendelee kujitia tu moyo, tuko napunguza siku moja moja.
Tuzzaamu amaanyi, genze nga tuzikendeeza mpola mpola.
Ya leo inapita, haitarudia tena.
Ebyaleero ebigenze tebijja ddamu okukomawo nate.
Basi tangazo la kwanza na kubwa, Yesu Kristo ni Bwana.
Kirango ekisooka, Yesu ye Mukama.
Tangazo la kwanza na kubwa, Yesu Kristo ni Bwana.
Kirango ekisooka, Yesu ye Mukama.
Leo tuko mardi le 2 décembre 2025,
Lwakubiri ennaku 2 Disemba,
na leo ilikuwa ni maombi ya pili,
lunaku lwakubiri okusaba,
na ilikuwa ni maombi kwa ajili ya kuomba msamaha ya madhabahu ya majamaa.
olw'okusaba ekisonyiwo olw'ebyoto by'ekika,
Ni jua kuomba msamaha ya madhabahu ya majamaa.
olw'okusaba ekisonyiwo ku lw'ebyoto by'ekika.
Unajua mambo ya mingi tunakuwa victime tu ya vitu inapitikanaka zamani.
Bingi ya victim nga tetubimanyi bye byabeera.
Sisi tulizaliwa hatujua walifanya kule mbele ya kitu tunakuwa victime.
Twazaalibwa nga tetubimanyi naye ne tubifunamu obuzibu.
Kwa hiyo tulineemishwa kupata muda wa kuomba msamaha kwa yale yaliyopita,
Tufunye ekisa kusaba ekisonyiwo ku lw'ebyo byayita.
na tunaamini kwamba Mungu ametusamehe kwa kweli kabisa.
Tukkiriza Katonda tusonyiwe mu mazima.
Na mwongozi wa leo alikuwa ni Mama Nyota,
Omukulembeze abadde Mama Nyota,
na alifungua ibada ndani ya kitabu cha Mezali sura yake ya 3
yagudde mu Ngero sura 3
kuanzia kwa mstari wa kwanza hadi mstari wa 4.
nyira kasooka mpaka kokuna.
Na mhubiri wa leo alikuwa ni Reverend Pastor Jerome
Omubuulizi omusumba Jerome,
ambaye aliendelea na thème yetu yenye tuko natembea mpandai 14 jours,
omutwe gwe gyakukonyeko gwe tutambula nagwo mu zino nnaku 14.
na thème inasema le tribunal.
Gamba tribunal.
Na tulisoma ndani ya kitabu cha Daniel sura yake ya 9
Twagenze Danieli 9:14 mpaka
sura yake ya 14 mpaka 20.
14 mpaka 2.
Na mwenye atakuwa nafasi ya kuandika anaandika, ili akifika nyumbani anaweza kusoma tena.
Oba oli waka osobola kubiwandiika n'oddamu n'obisoma.
Na Reverend Pastor Jerome alitupatia muda wa kuomba msamaha tena.
Batuwadde akadde akamala kusaba.
Tukajimimina mbele za Bwana Mungu wetu,
Twenenya amaaso ga Katonda.
na pia akaconfirm ama akakamilisha maombi.
Kati n'agalawo essaala.
Kwa hiyo leo tulikusanyika watu 129.
Tukunganye 129.
129.
Tukunganye tuli bantu 129.
Wewe ambao ulifika kwa siku ya leo na kutabiria kwamba ni neema kubwa ambayo Mungu alikupatia.
Gwe watuuse wano ekisa ky'amaanyi Katonda kye yakuwadde.
Kwa hiyo unaweza kujipigia hata mikono, kwa maana kushinda mchana mzima haiko kitu yenye rahisi katika maisha yetu.
Genda wekubira engalo kubanga okusiiba nga oli mulamu si byangu.
Unajua kuna wengine wanapangaka mipango, walikuwa wanasema hii 14 jours sitaikosa ndani, lakini kwa kushangaza, kuanzia tulianza mwanzo hakukuya, na leo tena hakupata neema kufika.
Bala bategeka entegeka ennaku 14 sijja zibulamu, naye bwe twatandika tebaliiwo. Leero tukwagaliza naawe osobole kulabika.
Haiko kutaka yake, lakini tu alizuilikwa tu,
Si kwagalako, naye yafunye ebimuziyiza,
pengine magonjwa, pengine udhaifu fulani fulani.
kirumu endwadde, obunafu bw'enjawulo.
Lakini wewe ambao ulipata neema kukua hapa, najua kwamba Mungu hatakuachilia.
Bwe wazze wano Katonda tajja kulekerera.
Najua kwamba Mungu atafanya kitu kwa ajili ya maisha yako.
Manyi Katonda anaakolayo ekintu ku bulamu bwo.
Basi tuendelee kujipatia moyo, tuendelee kujitia nguvu.
Twezemu amaanyi,
Ingawa jua ilikuwa mingi sana jinsi mama alisema mbele, lakini tunapigana tu hadi mwisho tutamaliza.
musana mungi bwe bakyogedde wano, naye tulwane mpaka ku buwanguzi.
Basi Mungu aendelee kuwabariki na kuwatia nguvu tena.
Katonda bawamu amaanyi n'omukisa.
Na kwa matangazo mengine tumeachia baba mchungaji. Lakini jinsi baba mchungaji kwa nasimama,
Ebirala ng'omusumba ali kuyimirira,
tutakumbusha tu ya kwamba dimanche tena tutakuwa na ibada ya meza ya Bwana hapa.
tubajukiza Sande tujja kuba ne saaviisi y'okusembera wano.
Sawa sawa na jinsi ilitangaziwa siku ya Mungu ilipita.
Engeri gy'abagamba last Sunday tulina okusembera this coming Sunday.
Dimanche tuko na meza ya Bwana. Kwa hiyo tunawakaribisha tena kwa ibada zote za kanisa. Mungu awabariki.
Kati tubaniriza mu pulogulaamu zonna, Katonda bawe omukisa.
Baba karibu, Mungu akubariki.
Tumaliriza wano,
Tunapunguzia hapo, tunawashukuru kwa uvumilivu, Mungu awabariki.
twebaza kugumiikiriza kwammwe.
Na nitagusia tu kidogo ile ambayo umesema juu ya meza ya Bwana Dimashi.
Nja kwogera ku ky'okusembera Sande.
Usifikirie kama meza ya Bwana ni chakula, pana.
Tolowooza kusembera mmere, nedda.
Ni chakula kikishaombewa
Emmere bamala gisabira
kiko separate pamoja na chakula ya kawaida.
yawukana n'emmere ya bulijjo.
Ndio maana hiyo siku tutaweka kuku kidogo kidogo sana. Hata kwa watumishi wa pastor tutaweka ile mavere yetu, tutaitosha, tutatia mvere buloko buloko.
Tujja teekako katono.
Sababu unaweza kufikiria ile siku unatumia mkate ya kabambi sababu ni uko mkipindi. Ni vibaya. Ni vibaya sana Ni vibaya.
Osobola kulyayo omugaati munene nga oli mu kusiiba, kibi.
Ni vibaya sana. Chukua tu kipande kadogo.
Lyako katono kaba kamala.
Kipande kadogo kanatosha. Na vile kale kavere kadogo kwanza hatutakujaza, tutaweka tu buloko tu kwa kuonyesha kama ulipokea mwili na damu ya Yesu Kristo.
Tujja tuteekamu haafu mu bugiraasi nga mubiri n'omusaayi gwa Kristo.
Sababu mimi nakumbuka, mimi naisema sababu nakumbuka wakati tulikuwa na meza ya Bwana tena tuko mkipindi kama hii.
Jjukira bwe twali mu kusaba ne tubamu n'okusembera,
Karibu mkati iko ya kidogo.
kumpi emigaati kuba mitono.
Ijapo mkati na swali yako. Yaani ilikuwa ni kukamata hivi, hapana hivi anazola tu mtu anasema.
Takwata bw'otyo, naye akwata nga butaano mulundi gumu.
Tutakuwa na meza ya Bwana ile siku.
Olunaku tujja kuba n'okusembera Sande.
Na mengine tunashukuru huyu ambaye alipata hii vision ya kaka kitu kati hapa mbele.
Twebaza yafunye vision n'aleeta kano ka gundi akali wano,
Hii ni tapis rouge. Tapis rouge ya madhabahu.
bayita katene ka red ka kitiibwa,
Yake hapa inakuonyesha kama hapa ni danger.
kakulaga wano danger zone.
Tutaitengeneza vizuri, tulitia tu kusudi watu wajue kama kuna mtu ambaye alitoa tapis rouge hapa kuonyesha kama hapa ni danger, haiko mahali pa kuchezea.
Tujja katereeza mutegero eyewaddeyo red carpet wano.
Huyu alipata ufunuo, Mungu ambariki sana.
Ono yafunye okwolesebwa, Katonda mu omukisa.
Amen. Na wewe Mungu akikupatia ingine ufunuo na unaifanya tu kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Katonda bw'akuwa vision ndala, gikole mulimu gwa Katonda.
Kwa sababu maombi ya huyu na maombi yako wewe ambaye hakuna kitu ushaleta kanisani haiwezi kuwa sawa.
Okusaba kwono n'okusabako gwe twaleeta n'ekintu mu kkanisa si kye kimu.
Huyu atapiga magoti, ataanzia tu hivi.
Ono bw'anaafukamira wansi N'atandika bw'ati:
Baba, kwa jina lako Yesu Kristo,
Taata, mu linnya lya Yesu Kristo,
angalia ile kapeti yangu pale kwa madhabahu.
laba kapeti yange mu katuuti.
Mbingu wanashtuka, wanaangalia angalia, ni kweli wanakia kuta hiyo kwa madhabahu.
Eggulu ne bakebera ne basanga kituufu.
Kisha anaashene maneno yake mengine.
N'agenda n'ebigambo ebirala.
Bwana tusaidie sana.
Mukama atuyambe.
Tutaendelea, tumepunguzia kwanza msamaha pale.
Tukendezeza wano.
Kesho tunaanza maombi yetu sasa.
Enkya tutandika kusaba kwaffe.
Ita mwenyewe mwa hii vipindi ambaye alichelewa, mwambie kesho tunaanza maombi.
Yita oli omugambe tutandika okusaba kwaffe.
Kwa sababu wanaotutesa niliwaambia jana tunawajua.
Nakugambye abatutulugunya tubamanyi.
Na maombi tutatamka majina zao, tunawajua.
Tujja kwatula n'amannya gaabwe.
Sitakuwa niko ninanungunika sababu ya fulani.
Sisobola kuba nga ndi mu bulumi ku lw'omuntu gundi.
Nitakuwa tuna Baba, ona kwanza mishale ni fulani alinitupia.
Yagamba, taata, laba kati obwambi gundi bwe yansindikira, nja kuloopa enkya.
Na kusema jina na kushitaki kesho. Usikose, Mungu akusaidie sana.
Tobula, Katonda kuyambe.
Fikiria hatuna mengine, usimame tu tuombe.
Ndowooza tetulina ebirala, tuyimirire tumalirize wano.
Sauti moja iliniuliza, wajua nilikufanyia nini? Kwa ajili yako
Sana ufike kwangu, kwani nakupenda.
kwa ajili yako
Kwa ajili yako niliteswa sana, ufike kwangu, kwani nakupenda. Golgotha nilifika siku moja, na nilikufa juu ya msalaba. Tazama katika mikono yangu nimekuchora, e mtoto wangu. Tazama katika mikono yangu nimekuchora, e mtoto wangu. Haleluya, rohoni ninaimba, nimejiweka mikononi mwako Yesu, na Yesu ananiongoza sana, nifike nchi nzuri huko juu. Na Yesu ananiongoza sana, nifike nchi nzuri huko juu.
Utamwambia Baba, ninaamini umeshanisamehe. Ninahitaji unikubali katika maombi yote nitakayoyaomba sasa. Karibu tuombe pamoja katika jina lako Yesu Kristo. Baba, wewe ndio Mungu wetu. Naamini katika moyo na ninayakiri kwa midomo yangu Baba ya kwamba tayari umeshatusamehe. Tunachokiomba kwako Baba ni kibali tu. Utukubali kwa maombi ambayo tutayaendea sasa. Tunataka kupambana Bwana na roho mbaya na pepo chafu wenye hasira ya maisha yetu ambao wametuvamia muda mrefu. Baba, tukubaliwe katika pambano lile. Tangulia kutufanya kuwa washindi, maana ulishakasema ya kwamba wewe ni mshindi. Hatupigane kwa kushinda, lakini ulishakatushindania zamani. Baba, tunaomba kibali, kibali kwa maombi yetu Baba. Tunaomba uwezo ya kushinda watesi ambao wameyasumbua maisha yetu Baba. Najua huko Mungu utatuonekania, najua utatuwezesha Baba yangu. Asante Roho Kwa pindi ya leo. Asante Roho Mtakatifu kwa kutukubalia. Asante Roho Mtakatifu kutupatia uwezo mara tena, ili tunapoingia katika pambano la watesi wetu, la adui zetu, tuonekane tumewashinda. Ndio maana ruhusu pendo lako Baba na neema ya Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amen. Watumishi waingie nyumbani. Watumishi wanaalikwa nyumbani, karibu ndani ya nyumba, watumishi waingie huko.